Sisi kama uongozi kupitia kwa wenyeviti wetu wawili, mwenyekiti wa bodi Try Again au Salim Abdalla pamoja na Murtaza Mangungu mwenyekiti wa klabu, na sisi wajumbe wa bodi ambao wenzangu wako hapa, tumedhamiria kufanya mapinduzi makubwa sana kuanzia msimu unaokuja wa klabu ya Simba. Ukiulizwa kwamba nani bingwa mkubwa kuliko mwenzake, kuna wengine wanachukua ubingwa wa upande mmoja, lakini Simba imechukua ubingwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunamtaja Mohamed Dewji kama mwekezaji wa Simba kwa mambo makubwa ambayo ameifanya Simba ilipofika leo hii. Bila Mohamed Dewji hata mpira wetu wa Tanzania usingekuwa katika level iliyofikia leo hii. Na mwekezaji ameamua kwa dhati kwamba he wants get Simba great again. Kwa maelezo ambayo ametuahidi, tutafanya usajili wa kufa mtu safari hii. Nilipokuwa siko kwenye bodi, I had the same thinking ya kama tunavyofikiri wote hapa hivi. Eh bwana, ingia kule uone kwenye mpira sasa hivi, na kama hata FCC wasipoangalia tunaharibu ligi yetu.
Karibishe Dr. Raphael Chegeni aje azungumze na wanasimba. Karibu Dr.
Simba tunaye Dr. Rodney Chiduo, huyu mtoto wa Mheshimiwa Chiduo kama mnamkumbuka, alikuwa na waziri wa afya Aaron Chiduo. Tunaye Dr. Saif Muba, yeye ni mwalimu wa chuo kikuu cha Mzumbe, na Dr. Chiduo yeye ni mfanyakazi wa NHIF. Kwa hiyo hawa ni wajumbe wenzangu wa bodi ya wakurugenzi. Sasa naomba mkae. Kwa niaba ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba ndugu yetu Salim Abdalla au Try Again kwa jina la kimchezo, nimesimama hapa kumwakilisha, na ukituma kuwakilisha jambo lazima useme kila ambacho umeambiwa kukisema. Ameniambia niseme yafuatayo. Salamu nyingi sana kutoka kwa rais wa heshima wa timu ya Simba ndugu yetu Mohamed Dewji au Mo. Tunamtaja Mohamed Dewji kama mwekezaji wa Simba kwa mambo makubwa ambayo ameifanya Simba ilipofika leo hii. Bila Mohamed Dewji hata mpira wetu wa Tanzania usingekuwa katika level iliyofikia leo hii. Wakati anakuwa mwekezaji wa Simba kwa mara ya kwanza, bajeti ya Simba ilikuwa ni bilioni 1.5 kwa mwaka. Leo hii bajeti ya Simba ni bilioni 24 kwa mwaka. Sasa ni mtu ambaye amefanya kazi nzuri sana. Yawezekana wengine wanaweza kubeza anachokifanya kwa sababu ya mafanikio aliyofanya. Siku zote ukifanya jambo jema, watu wanatafuta kosa dogo tu au pungufu dogo tu na kulisemea hilo. Wanasahau kwamba bila Mohamed Dewji hata ligi yetu ya Tanzania isingefika ilipofikia hapa. Simba leo ni timu inayoogopeka Afrika. Tunaamini kwamba kimataifa Simba ni wenyewe. Kwa miaka miwili iliyopita ambao tumemaliza msimu huu, tumefanya mahali tumeteleza. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu hata ligi yetu imeteleza. Haiwezekani Simba icheze nje vizuri zaidi, ile kwenye mechi za loko inaharibu. Basi kuna something is wrong. Na sisi kama uongozi kupitia kwa wenyeviti wetu wawili, mwenyekiti wa bodi Try Again au Salim Abdalla pamoja na Murtaza Mangungu mwenyekiti wa klabu, na sisi wajumbe wa bodi ambao wenzangu wako hapa, tumedhamiria kufanya mapinduzi makubwa sana kuanzia msimu unaokuja wa klabu ya Simba. Tumejifunza, tumesema wacha inyeshe tuone panapovuja, na niwaahidi kwamba tumepata tiba ya msimu ujao. Wanasimba, tunajua kwamba tumewekeza kwenye emotions. Mpira Unapelekea kuclaim maisha ya watu. Kuna watu wamepoteza maisha kwa sababu mapenzi ya Simba. Kuna watu mpaka ndoa zimevunjika kwa sababu ya mapenzi ya Simba. Sasa katika kuponyesha majeraha haya, tumeamua msimu ujao, na mwekezaji ameamua kwa dhati kwamba he wants get Simba great again. Anataka ifanye Simba iwe Simba Simba hasa. Yuko tayari, yuko tayari, na niwaahidi kwa maelezo ambayo ametuahidi, tutafanya usajili wa kufa mtu safari hii. Safari hii katika usajili tunaofanya, vile vile tukaona kwamba kuna mahali palikuwa panavuja, tunasafisha takataka zote ili Simba sasa ibaki katika ubora wake. Kijana wetu Ahmed hapa anahangaika sana kusema, mnamfahamu, ni jeshi la mtu mmoja, lakini wanamshindwa. Anajua kugeuka, ukija hivi anageuka kivingine. Tumpigie makofi Ahmed Ali hapa. Muone ni jinsi gani Simba ina watu walio imara. Tunaye CEO wetu pamoja na management yote, kwa kweli ni wakisio na Simba. Na hii mwenyekiti wa klabu ameniambia niliseme, anaomba radhi sana. Kauli mbiu ya mwaka jana ilikuwa ije mvua ije jua tunachukua ubingwa, lakini imeshindikana kwa mwaka huu, ila tumejipanga vilivyo kwa msimu unaokuja. Tunachoomba wana Simba wenzangu, tuipiganie Simba yetu. Wakati mwingine mitandao yetu inatafuta makosa tu ya Simba bila kuangalia kwamba hivi bila Simba hata ligi ya kwanza ya AFL ingefanyika Tanzania, lakini kwa sababu ya Simba. Lakini hakuna kinachoandikwa kwamba Simba imefanya mazuri haya na haya na haya. Siku zote ni kukosoa, ni kukosoa, ni kukosoa. Leo amekuja lete Mgunda hapa, kakamata timu siku mbili tatu, umeona matokeo yalivyo saizi. Mpaka watu wanasema kwamba hivi suruali ya Mgunda wewe na nini jinsi yake ile, lakini imetoka Tanga hiyo, sio?
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Niseme tu kwamba hotuba yako imenyooka kweli kweli na imegusa maeneo yote, eneo la mashabiki, eneo la viongozi, pamoja na eneo la wachezaji pamoja na benchi la ufundi. Sasa niwakaribishe mbele Mheshimiwa mgeni rasmi pamoja na meza kuu kwa ajili ya uzinduzi wa SEN hapa Dodoma. Lakini kuweka kumbukumbu sawasawa, uzinduzi wa SEN umefanyika Dodoma, sio maana yake ni kwamba wanaopaswa kujiunga na SEN ni watu wa Dodoma pekee. Wanaopaswa kujiunga na timu yao. Tuko tayari kwa uzinduzi. Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi pamoja.
Kwa hiyo Zangu na hasa waheshimiwa wabunge, tunaomba sana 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 tushikamane. Sisi kama bodi tutaendelea kuchukua ushauri na hatuchoki kupata ushauri kwa kuchukua ushauri mtu yeyote yule, lakini tupate ushauri wenye kujenga. Mheshimiwa Kakunda ni kocha msaidizi wa Mgunda, naomba usimame. Mheshimiwa Kakunda ni mtu ambaye siku zote anatoa ushauri wa kitaalamu. Tunakushukuru sana. Na sisi kama uongozi na bodi ya Simba tunapokea mawazo yote ambayo wajumbe, wapenzi na wanachama wa Simba mnatoa ili kuijenga timu yetu. Simba ni yetu sote. Simba sio ya mtu mmoja, Simba ni yetu. Ni wasa Simba nguvu moja. Simba mnatoboa. Inshallah. Na Mgunda yuko hapa. Naona. Kwa hiyo kwa kumalizia, mimi niwashukuru sana na hasa wadhamini wetu NMB, endeleeni kutushika mkono. Mmeona gharama zetu hapa kwa mwezi, operation cost za Simba kwa mwezi za milioni 900, over almost 900 million. Ni hela nyingi sana hizi, lakini milioni 600 ni kugharamia hii mambo mengine haya, mambo mengine haya. Kwa hiyo naomba sana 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 benki tufanye kazi vizuri zaidi na nyinyi, tushikamane palipo na nafasi, mtusaidie, tushirikiane. Niwape changamoto moja watu NMB. Hivi kwa nini NMB mkasema hivi, nyinyi Simba kama kila mwezi mkaweka milioni 600 kwetu, tufanye utaratibu tuwape hii pesa in advance, mjenge hostel mnakuwa mnalipa. Ni uombe uongozi wa NMB chini ya Madam Ruth Zaipuna, hebu mkatafakari, ina nyinyi mkisema hivi ule uwanja wa Bunju wa Simba tutasema NMB Simba whatever, tutafurahi zaidi. Mnaweka brand yenu na nyinyi pale, mnaweka legacy yenu, kwa sababu Simba ndio timu ya kwanza. Unajua leo hii ukiulizwa kwamba nani bingwa mkubwa kuliko mwenzake, kuna wengine wanachukua ubingwa wa upande mmoja, lakini Simba imechukua ubingwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Umeona hiyo? Kwa hiyo mimi niwashukuru sana NMB, kaeni, nadhani CEO pamoja na uongozi wetu tutaenda kuwasiliana na benki tuone namna gani tutumie rasilimali tulionayo hii. We are spending a lot of money kwenye recurrent na kadhalika. What is to capitalize hizo expenditure hizo? Hebu wataalamu wa NMB kaeni mtusaidie, tushauriane, tuone tunafanyaje tutoke hapo tulipo. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Naibu Spika, tunakushukuru sana. Wewe siku zote umekuwa na sisi. Na Mheshimiwa Spika, Naibu Spika anapiga simu, Chegeni imekuwaje huko, mbona timu haifanyi vizuri? Naambia mzee, samahani mzee, tulia mzee. No, tulia mzee. Huwa halali wakati mzee sana tu anakupigia mzee Zungu. Anasema vipi imekuwaje huko? Na mimi naambia kitu kimoja as my testimony. Nilipokuwa siko kwenye bodi, I had the same thinking ya kama tunavyofikiri wote hapa hivi. Eh bwana, ingia kule uone. Kwenye mpira sasa hivi, na kama hata FCC wasipoangalia, tunaharibu ligi yetu. Hebu tuangalie, turationalize mpira katika professionalism. Tusichuuze mpira, tunaharibu. Kwa hiyo naomba sana sana wadau wa mpira, tunapenda mpira, passion ya Watanzania ni pamoja na mpira. Lakini ligi yetu ni ligi bora ya 5 Afrika, iendelee kuwa bora, iwe ligi ambayo isimamiwe vizuri, iendeshwe vizuri na mafanikio yapatikane kwa maslahi mapana ya Watanzania wote. Simba! Simba! Asanteni sana.